Mimi ni daktari. Tunaona wakimbizi wenye historia tofauti tofauti. Nafikiri maumivu ambavyo wakimbizi wameyapitia pamoja na changamoto wanazokutana nazo hapa wanapojaribu mazingira mapya vinawasababisha msongo mkubwa wa akili. Ninawaheshimu wagonjwa wangu wakimbizi, wana uvumilivu wa hali ya juu na ujasiri. Na nina kundi la watu ambalo limenifundisha kuhusu maisha na mambo yaliyo muhimu.
Hakuna uoga, tunajisikia vizuri.
Huko Iraki tulikuwa na hofu. Wakati watoto wanaenda shule, usingefahamu watarudi lini. Hapa mna amani, hakuna mtu anayewasumbua, hakuna mtu anayewanyanyasa. Kule tulikuwa na hofu, hapa hakuna hofu. Sasa tuko hapa, lakini bado kiasi fulani cha uoga kipo nasi. Tunameza dawa za kupunguza msongo wa mawazo na vidonge vya vitamin D. Tunachagua kumeza dawa kwa sababu tuna hofu. Tulikuwa na hofu kule, matatizo, lakini hapa tunajisikia vizuri. Mungu apewe sifa. Tuna furaha, tunakutana watu wana maadili. Nchini Iraki watu hawana maadili. Kama mtu akiuawa, wanawaacha tu wajifie na kuwatupa. Kundi hili linaua, kundi lile linaua. Hakuna kinachoendelea vizuri na hakuna sheria. Ni dunia na mkubwa kumeza mdogo. Hapa mambo ni mazuri. Australia ni peponi kwa Mungu. Nafikiri hakuna nchi nzuri kama Australia. Tunawapenda watu hapa, ni watu wazuri na waliostaarabika. Hakuna mtu anayemsumbua mtu mwingine. Hakika mambo ni mazuri.
Wakimbizi wanakumbana na changamoto nyingi pamoja na kujipenyeza kwenye desturi za Australia, hali ya kutengwa wanaopata, vikwazo vya lugha na pia kuna changamoto za lishe na aina za vyakula.
Mara zote tuko wenye furaha. Mwezi wa kwanza nchini Australia ulikuwa ngumu kidogo, lakini baada tuliwazoea watu, tulikutana na majirani, tulikuwa wenye furaha.
Majirani zetu walikuwa wakarimu. Mmoja wa majirani zetu alitusaidia, alitufanya tujisikie na furaha. Jirani mwingine alitusaidia pia sana, na hata alitupatia meza na viti.
Wakati Dima alipoenda shuleni kwa mara ya kwanza, alisema ilikuwa vigumu. Hakuwa anafahamu lugha. Ilikuwa ni vigumu kwetu pia. Hatukuwa na uzoefu. Sasa Dima anaongea Kiingereza, Arfan anaongea Kiingereza, kila kitu ni kizuri. Wako na Waaustralia wanacheza na marafiki zao, na hivyo inatufurahisha sana.
Ni swala la kuwafanya watu kufikiri, kuongea na wengine kuhusu namna wanavyojisikia na kuwaeleza kwamba wanaweza kubadilisha mtazamo kuhusu wanavyochukulia mambo kupitia majadiliano na wengine.
Tulikuwa nchini Uturuki kwa miaka 2. Kabla ya hapo tulikuwa Iraq. Iraq haikuwa nzuri, ilikuwa ni wakati mgumu, na ISIS ikaibuka na kukalia mji wa Mosul, na hali hii ilikuwa mbaya. Maisha yetu hayakuwa salama. Watoto wetu walipoenda shule tulibaki na hofu hadi waliporudi. Tulikuwa tunaogopa kwamba wangeweza kutekwa, kukamatwa au kuuawa. Maisha yalikuwa tete nchini Iraq. Hivyo tuliondoka kuelekea Uturuki. Nchini Uturuki tuliomba kuja Australia kupitia ubalozi wa Australia ulioko Ankara. Tuliopatia na nyaraka zetu. Tulikubaliwa kama wakimbizi kwa misingi ya kibinadamu tukitokea Iraq. Tulisubiri kati ya miezi 5 hadi 6 mpaka pale tulipopewa hadhi ya ukimbizi. Iraki ilikuwa kama kwenye tanuri. Usingemfahamu lini ungeuawa ama ni lini kitu kingekutokea kwako. Maisha yako hayakuwa salama.
Hapakuwa na usalama hata kidogo. Tulikuwa tunaogopa kila kitu. Hivyo tulikuja Australia. Tumekuwapo hapa Australia kwa takriban miezi 8 sasa. Australia ni nzuri, apewe sifa Mungu. Ni pepo ya Mungu na watu wana upendo.
Nafikiri wakimbizi wengi wana unyanyapaa kuhusu na suala la afya ya akili na kwamba matatizo ya akili ni ishara ya udhaifu. Mara nyingi ninalitazama suala hili kama vile kuongea na watu na kupata msaada kutokana na vitu vinavyosababisha msongo wa mawazo. Shuhuda za zamani wa maumivu, familia zilizotengana, vikwazo vya lugha ni matukio ambayo yanaleta msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa.
Tulihamisha mawazo yetu kutoka Iraki pale tu tulipowasili hapa. Tangia hapo hatufuatilii taarifa kutoka Iraki. Wakati mwingine tunakutana taarifa kwenye Facebook. Tofauti na hapo hatufuatilii taarifa kabisa. Tumepata maumivu makali ya kichwa na hofu kutoka kwenye taarifa. Tunatarajia mambo yawe nafuu Iraq na katika ulimwengu mzima.
Natambua kwamba tunahitaji kupata imani ya watu kabla hatujaanza kuzungumza mambo ya afya ya akili na kuwauliza wakimbizi kama wangependa mtu kuongea naye, na hivyo tunafungua njia ya kusema ni vipi. Kuongea na watu kwa ujumla inasaidia, hasa kuongea na watu kama wanasaikolojia ama wataalamu wa magonjwa ya akili kuhusu tofauti inayoweza kufanya.
Kwa watu wanaokuja hapa, sheria ya Australia ni sawa kwao kama vile Waaustralia wengine. Iondoe Iraki akilini mwenu. Iraki ilikuwa kama jehanamu. Hapa ni kama peponi. Hapa watu ni wenye msamaha, wanamjua Mungu, wana maisha mazuri na ni watu wema. Unakutana na mtu mtaani, unafikiri kama vile unamfahamu kwa muda mrefu. Unaenda madukani na inakupendeza kuwepo huko. Unaweza kununua chochote Australia. Ni nchi nzuri, ni tofauti na Iraq.
Wakimbizi wanapaswa kuelewa athari za afya mbaya ya akili, msongo wa mawazo na hofu kwa afya yao ya mwili, katika mahusiano yao ya kifamilia, katika mahusiano ya kijamii kwa ujumla, na kuendelea vizuri katika mazingira mapya. Msongo wa mawazo na hofu husababisha kukosa usingizi, kukosa hamu ya kula, kupungukiwa nguvu, pia hasira na kujitenga na jamii.
Ninafanya pia mazoezi. Asubuhi huwa nafanya mazoezi ya kutembea.
Unapoona watu wanaopitia mapambano hayo na kutokea upande mwingine na wanaishi kwa matumaini na furaha, ni thawabu kubwa sana.
Unakaribishwa sana. Tunawakaribisha wa Australia, kila mmoja, wafanyikazi wa ustawi wa jamii, kila mmoja. Mnakaribishwa nyote.